Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, shule yetu ya wasichana Longido Samia kwa sasa ina jumla ya wanafunzi 310.
Najua ni shule nzuri ya maana, halafu tunaita ya science, halafu watoto hawaenda maabara. Shida ni nini? Nataka tu mnisaidie kujua.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hatujakwama popote. Hilo ambalo tunatakiwa kulifunga shelf, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lipo ndani ya uwezo wetu, ni tutalifunga ndani ya siku 2 na kisha vifaa vinafungwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hatujakwama.
Siku mbili.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ni shelf ni siku 2 tu tutafunga hivyo vifaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vya kemia.
Yaani shelf ni nini kwanza? Shelf ni kabati, ni kwa Kiswahili.
Ni kabati.
Usitishwe neno la Kiingereza. Shelf ni kabati.
Ni kabati Mheshimiwa.
Unalichukua unalifunga hapo. You don't need 2 days. Tukihandle vizuri hivyo vitu vitakuja vitawafaa watoto. Tungependa tuone mtoto hachori tu test tube, aione test tube, afanye titration mwenyewe, na ndo tunataka scientist wapatikane kutoka huku Masaini, si ndio? So I hope RC you've been charged na hili jambo. Hizo wiki mbili wanazosema kwa maoni yangu ni siku nyingi. Kabati hili tukiwa hapa leo, kesho walifunge mpaka kufika Ijumaa, hivyo vilivyopo vifungwe, vile mnavyopaswa kununua mtuambie baada ya muda gani, na RC ataniambia hiyo maabara ije, na mimi kabla bunge halijavunjwa nitalazimisha nije nione watoto wako kwenye maabara wanafanya majaribio, si ndio? Kila la heri.
Salamu za shukrani kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule hii ya wasichana. Hatimaye sasa tunaweza kusoma kwa amani na tukiwa tuna mabweni yetu hapa. Hatuna shaka ya usalama, kwani baada ya darasani ni mabwenini. Kwa hiyo tunachokiwaza ni kitabu, ni kitabu mpaka mwisho, na tuna imani tutatimiza ndoto zetu. Asante.
Kwenye wilaya yenu hii fedha ambazo zimekuja hapa ni bilioni 101 na milioni 500, zote zimemwagwa kwenye wilaya hii kwa ajili ya maendeleo yenu. Ziko kwenye elimu kama shule hii, ziko kwenye umeme, ziko kwenye barabara, ziko kwenye maji. Ukitoka hapo na kwenda kwenye umeme, mna vijiji vyote nimeambiwa 49 vyote vina umeme. Kwa hiyo nataka niwatakie kila la heri wanafunzi mlioko hapa, someni kwa bidii. Nimeambiwa mnahitaji jiko la gesi, tumeshawasiliana na mtu, kuanzia wiki ijayo watafanya utaratibu waje wafungie gesi, tuanze kutumia gesi. Nimetembelea maabara, maabara zile zimejengwa vizuri, lakini hazijaanza kufanya kazi. Nimemwelekeza mkuu wa mkoa afuatilie kwa karibu na mkurugenzi, maabara hizo vifaa vimenunuliwa tayari, watoto waanze kutumia maabara. Eti vifaa vikinunuliwa vikawekwa store, maana yake ni kwamba kuna mahali hatuwatendei haki watoto hawa na Mama Samia aliyetoa hizo fedha. Mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, hakikisheni hizi maabara zinaanza kufanya kazi. Hii biashara ya watoto kuanza kuchora Bunsen burner badala ya kuiona ni zama zilipendwa. Hawa wanatakiwa waone hiyo Bunsen burner kwenye meza, waiwashe, wafanye titration kama ambavyo tunataka wanasayansi tuanze kuwazalisha hapa. Nataka mtumie shule hii kwa ajili ya maendeleo yenu. Watoto mliokuja hapa, nataka niwape wito kama mzazi. Mungu amewapa uhai katika kipindi hiki. Tumieni kipindi hiki kutafuta elimu. Muwaze jambo moja, kitabu, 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 na mkumbuke kuwa wenye uadilifu. Mumche Mungu, muwe na maadili mema, ili tuwe na taifa zuri baadaye.